Mara ya mwisho nilikwambia nikija tena sitokuwa na swali ya mtume. Kuna mawili tu, unarudisha hizo nguvu au nitumie nguvu kuzipata hizo nguvu, kwa sababu nilikupa muda wa kujitafakari na uamue, je, unarudisha hizo nguvu au hutaki? Sasa nataka kujua umeamua nini?
Nilishakwambia hizo nguvu mimi sina, kwa hiyo naomba unipishe niondoke.
Binti, nadhani hujui unachezea kitu gani. Usinifanye nikataka kutumia nguvu ambazo sikutaka kutumia, nguvu ambazo zitakufanya upate maumivu ambayo haujatarajia kwenye maisha yako. Wewe ni binti mdogo sana, hebu usijiingize kwenye matatizo makubwa ambayo huwezi kuyahendo. Binti, narudia kwa mara ya mwisho tena kistaarabu sana, naomba urudishe hizo nguvu.
Nilishasema siwezi kukupa hizo nguvu, na chochote we nifanye, sikuogopi wala nini.
Nadhani nimeongea muda mrefu sana kwa kutumia maneno. Sasa imefika muda wa kuongea kwa kutumia vitendo. Ngoja nikuonyeshe.
Mbona unanitazama hivyo?
Kwa sababu unaingia kwa watu bila kupiga hodi.
Wewe ni nani mpaka unaniuliza maswali ya kijinga?
Mimi ni mfanyakazi humu ndani na sina taarifa ya ugeni humu ndani. Hivyo nashangaa maana sijawahi kukuona.
Oh. Kumbe wewe unakustiri humu ndani, alafu hauna taarifa za ujio wangu. Sasa mimi ndo ipi kwa taarifa yako?
Lamek.
Mr. Rafiki, vipi hapa?
Nilikutana na mdogo wako, ndo nilikuwa namuulizia kuhusu wewe. Nilikuwa nataka kujua je, yupo nyumbani au la, au sio?
Sikujua kama unafahamiana na mdogo wangu. Kumbe mnafahamiana.
Siku ile ulivyoniacha nyumbani kwenu nilibahatika kukutana naye na tulisalimiana na tukapiga story mbili tatu. Kwa hiyo kuanzia pale nilikuwa nimemfahamu.
Dainesi, nenda nyumbani. Kwa kuwa huu mguu ulikuwa ni wa kwangu, nafikiri twende nyumbani tukaongee.
Nadhani nije tu siku nyingine, kwa sababu sasa hivi kuna sehemu nawahi. Kwa hiyo nitakuja tena siku nyingine.
Lakini si umesema ulikuwa unakuja kunitafuta mimi? Iweje kuna sehemu unawahi?
Nilishasahau. Basi sawa, twende.
Dada, utakuwa umekosea nyumba au mlango. Ungesubiri hapo nje mpaka bosi aje. Vinginevyo kibarua changu kitaota nyasi.
Wewe mjinga nini? Hivi upo sawa kwenye akili yako? Yaani eti mimi nikasubiri nje getini eti kisa bosi wako atakuja kukufukuza kazi?
Hivi dada, hata kama ni wewe, hebu jaribu basi kuvaa kiatu changu. Hata kama hakikutoshi, mimi sina mamlaka ya kukuruhusu kuingia humu ndani.
Hebu nipishe kwanza. Huyo bosi wako atanikuta huko ndani.
Naomba nikwambie kitu mdogo wangu. Yule mtu ambaye ulikuwa umesimama naye simuelewi kabisa. Halafu kuna siku nilimwacha hapa nyumbani akidai ananifahamu mimi.
Kaka, maswali unayojiuliza wewe na mimi najiuliza hivyo hivyo.
Kwa nini ujiulize wakati nahisi kuna kitu unanificha Dennis?
Mimi ni kaka yako, na kama umeanza ujinga usinifiche. Anakupenda, una mahusiano naye?
Ngoja nikusaidie mwanangu, unafanya hivi, umeona? Hujui hiki unakiweka hapa, unaona unavyoenda. Huyo. Ingia, mlango uko wazi.
Wow, jamani binti yangu. Mama, mambo. Amkia bana.
Shikamoo.
Mara bana nimekumiss no. Nilikumisi.
Umenishangaza na ujio wako. Umekuja bila taarifa.
Kwani tatizo ni taarifa? Mimi hapa si kama nyumbani tu. Wewe ni mzazi mwenzangu, nimekuja kumuona mwanangu.
Sawa. Tena bora ulivyokuja kwa wakati. Nina maongezi muhimu sana kuzungumza na wewe. Clara binti yangu, naomba unipishe, nenda kacheze niongee na mama yako.
Sawa baba.
Aya, nenda mwanangu.
Hapana kaka, unavyofikiria sivyo kabisa. Na kama kuna sehemu nimekukwaza naomba unisamehe.
Hapana, ni njia ya kukuonya na kukuchunga wewe kama mdogo wangu. Nikusihi tu, kwa sababu sijui lengo lake na dhumuni lake kwetu. Sawa mdogo wangu?
Nimekuelewa kakaangu, na ninakuahidi nitakuwa makini na nitajitunza kwenye hili.
Utanifurahisha ukifanya hivyo, vinginevyo utaifanya sura yangu kuwa nyekundu kwa machozi ya damu.
Mama Clara, naomba uniambie ukweli. Huyu mtoto toka nikae naye, naona kuna vitu ananionyesha na vitu anavyoonyesha sehemu nyingine vinanichanganya kiukweli. Hivi huko kwenu mna itikadi za kishirikina?
Ushirikina? Unataka kumaanisha kitu gani? Au sema umemchoka binti yangu niondoke naye?
Hapana, sina maana hiyo. Ningekuwa nimemchoka nisingemfuata mimi. Nimemfuata kwa malengo ya kukaa naye ili nifurahi na binti yangu na nimpe misingi bora ya elimu kuliko huko ulipokuwa unakaa naye. Nilichokuuliza ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu nikiangalia nilivyokaa na wewe hakukuwa na masuala ya ushirikina nyumbani kwetu. Imekuwaje nilivyomchukua binti yangu kuna mambo hayo sasa hivi?
Na wewe toka uanze kuishi na mimi mpaka tukampata huyo Clara, ulishawahi kuona mimi na mambo ya ushirikina kweli?
Kiukweli sijawahi kuona mambo hayo. Sasa unanishangaza. Hivi vitu vinavyotokea sasa hivi amevipata wapi? Na kipindi chote ulikuwa naye wewe? Au kuna kitu unakijua unanificha?
Atakuwa katoa kwenu.
Kalisi kwetu, kuanzia bibi yangu, mzaa baba wala mzaa mama, hakutuwahi kutuambia swala la ushirikina wala kufanya. Unaniambiaje kwetu kuna ushirikina?
Hata nyumbani kwetu, bibi mzaa baba, bibi mzaa mama, yani ukoo mzima sijawahi kusikia hilo swala. Nashangaa naleta mada za ajabu.
Mimi masuala ya kuondoka naye sitokuwa tayari kwa hilo. Ninachokuomba tu, niache nipumzike nilitafakari hili. Endelea kukaa na binti yako.
Nakusikiliza dada.
We koma we. Unaweza kuwa na dada kama mimi? Hivi wewe kabila gani? Umetokea mkoa gani wewe? Unataka kuniua dadangu asinione?
Hapana dada, kwani mimi nimekosea nini tena?
Hujui eh? Umeweka michumvi kwenye chakula ili mimi tu nishindwe kula, si ndio?
Yaani ndugu yangu, hata kama ndio biza wa masomo, ndio hata kuja kunitembelea hakuna.
Yaani rafiki yangu, ungejua hata usingeasema haya. Yaani toka nimerudi nyumbani kutoka shuleni, siruhusiwi kutoka kabisa.
Rafiki yangu, na utu uzima huo wote pia bado anakuchunga kama mzigo wa bandari. Kwa mimi binafsi siwezi kukaa ndani bila kutoka.
Samani dada, sikujua kama chumvi imezidi kwenye chakula. Naomba akija mama usimwambie.
Nisimwambie? Nisikilize kwa umakini. Kama unataka nisimwambie wewe mamako, kuna kazi naomba unifanyie. Lakini usipoifanya hiyo kazi, hii nyumba utaiona chungu. Nipishe hapa mchafu kadoli.
Yaani wewe unasema tu, yasikia tu kwa jirani asikukute. Sio kwamba napenda BFF wangu. Mimi mwenyewe napenda uhuru wangu. Alafu hapa nilipo, mwili wangu nahisi una joto kali. Ila siwezi na wala sitaki kukurupuka kwa sababu walaghai ni wengi.
Pole kipenzi, pengine anafanya hivyo kwa uzuri, sio kwa ubaya. Na usihuzunike wangu, kwa sababu mimi nipo, nitakuwa nakuja mara moja moja kukutembelea, wala usijali.
Nitafurahi sana ukiwa mfariji wangu. But naomba ni promise. Utafanya hivyo?
Promise.
Okay, tuondoke.
Kila nikijaribu kuliweka hili jambo karibu na ukweli, nakosa majibu. Binti yangu ni mdogo, lakini ndo anahusishwa na mambo ya kishirikina. Nifanye nini ili nipate utatuzi wa jambo hili? Clara binti yangu, nikikutazama nakosa majibu. Una mambo mengi unahusishwa sasa hivi. Kuna jambo nalihitaji kufahamu kupitia kinywa chako. Asante mwanangu kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Clara, wewe umekuwa kwenye mikono ya bibi yako. Naomba uniambie ukweli. Ulipokuwa kwa bibi yako kijijini, ukuona mambo yote ya kishirikina?
Dada, naomba uniambie, unataka nikufanyie kazi gani?
Wow. Inaonekana unapenda sana kazi. Nimependa unavyojali. Lakini nahofia ukiifeli hiyo kazi itakuwa tatizo sana kwangu.
Hapana, nitaweza. Mimi napenda kazi yangu. Naomba unipe tu hiyo kazi ili nisijepoteza kazi yangu.
Oh, sawa. Sasa kabla ya majukumu yangu, kuna mambo nahitaji kufahamu ili nikupe hiyo kazi.
Nipo tayari dada. Uliza nitakujibu.
Wewe ndio unafanya kazi zote humu ndani, unapika, unafanya usafi, si ndio? Nahitaji kujua nani anafanya usafi kwenye chumba cha dada na shemeji.
Mama akiwepo huwa anafanya yeye. Akiwa hayupo huwa anafanya mimi. Kwa nini umeniuliza?
Sawa. Hivi kwa mfano nikakupa sumu weke kwenye chakula cha dadangu na shemeji yangu, utaweza?
Hapana baba, bibi sio mchawi.
Sasa kama bibi sio mchawi, haya mambo ya kishirikina unaohusishwa nayo unayatoa wapi binti yangu? Leo nimekukuta upo nje na nilipokuwa nakusemesha ulikaa kimya binti yangu. Na toka nikuchukue kutoka kwa bibi yako kuna mambo sasa hivi nakuwa siyaelewi. Na mama yako nilivyomuuliza jambo hili amekuwa mkali sana. Kuna jambo mnanificha. Naomba uniambie ili nikusaidie binti yangu.
Naenda ndani kwa mama.
Hii nyumba yangu itakuwa imepakwa mafuta ya petroli, muda wote itawaka moto.
Hapana, siwezi. Kwa nini unataka kufanya hivyo? Wamekukosea nini?
Hamna kosa zaidi ya upendo wa kuwa. Anyway, hayo ni matani. Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Nakupa kazi, naomba ufanye kwa ufanisi.
Nakusikiliza dada.
Nahitaji nipate nguo za ndani mbili.
Nipe pesa nikufuatie dukani.
Acha ujinga. Hizo nguo sio mpya, nahitaji nguo zilizotumika. Na hizo nguo moja ni ya dada yangu, moja ni ya shemeji yangu.